Ni mzuri kiaina yake kwa sababu timu zote zimecheza. Azam amecheza, sisi tumecheza. Makosa ya mchezaji moja moja ndio ametuadhibu sisi.
Imeonekana msimu huu Azam anakuweza sasa, yaani anaingia kwenye pitch ana uhakika kupata matokeo mbele ya Simba.
Amna, yani unajua kila mchezo unaweza leo umeingia hivi ukategemea hichi, lakini ni kama bahati kwao tu, kwa sababu unaweza ukajitahidi, ila kama bahati haijawa upande wako unafungwa. Wamecheza uzembe wa kipa wetu na beki zetu ndio tumefungwa.
Tumeona eneo la katikati Isa Ndala, James Akamiko, Chama hakuonekana kabisa. Goli Prince Dube ambaye alikufunga msimu huu huu ndani ya ligi kuu imeonekana anawatawala hivi sasa. Unadhani Simba eneo gani hii leo lilikuwa dhaifu, Azam ilikuwa bora zaidi?
Eneo letu tuliokosea ni kwenye kipa tu. Goalkeeper bado mchanga. Yani umeona hata ile movement ya goli la pili, beki alikuwa ashamtoa. Yani forward alishatolewa nje ya box. Na maisha kipa aliforce kwenda, alafu ana uhakika kwa hichi kile ule mpira ataufikia. Sasa yeye ndo katuadhibu. Lakini mpira watu wamejitahidi, tumecheza.
Wewe unadhani hii leo matokeo ya nyie leo kupata kufungwa na Azam ni ubora wa mchezaji mmoja mmoja wa Azam au labda Kally Ongala kocha wa Azam alikuwa bora zaidi ya Robertinho?
Hamna, ni makosa mchezaji mmoja mmoja ametuadhibu. Kwa sababu kama katikati tulijitahidi kucheza, unaona nafasi anapata Chama anatishia kipa wao alijitahidi. Kipa katishiwa kaenda upande, ila kamtishia Chama kaenda upande huu, alafu kipa karudi kaudaka. Yani nafasi tumetengeneza nafasi nyingi tumekosa, ila wao wamepata nafasi chache wamezitumia.
Nafasi si chini ya nafasi tatu. Jean Othos Baleke anakosa nafasi ya wazi. Kibu Dennis Prosper naye pia anakosa nafasi ya wazi. Hii inachagizwa na umakini wa leo, Simba walikuwa hawapo mchezoni.
Yani hata nafasi zilizopatikana sio direct chance ambazo mtu anaweza kumlaumu kwa wewe umekosa kama ile ya Kibnensi ile kwanza ilikuwa offside. Refa tu kwanza kuona ile ilikuwa offside, lakini Baleke hajapata chance ambayo unaweza kumlaumu kwa akashindwa kufunga, hamna. Ila wao Azam wamejitahidi kwa sababu Azam kwenye principle wao kwanza ni timu ambayo inaweza kujilinda. Wakiamua kujilinda wanajilinda kweli. Na jinsi walivyopata goli la pili, Manchester tukajitahidi kuwafungua, tumewafungua, lakini wao wamerudi wote. Kosa timu ambayo ishapata matokeo, wewe unahitaji usawazishe yale matokeo, alafu wamerudi wote, alafu dakika zenyewe zimebaki chache, inakuwa ngumu.
Azam anaenda fainali, haieleweki mpaka hivi sasa anaenda kukutana na nani. Wewe binafsi unavyomwona Azam baada ya kukufunga hii leo, unampa nafasi gani Azam kwenye fainali?
Mechi approach ya leo alivyocheza Azam na mechi itakayofuata itakuwa tofauti, kwa sababu timu unakutana na timu mbili tofauti. Mchezaji wa Simba na mchezaji wa timu nyingine ni tofauti. Kwa hiyo anaweza leo kapata nafasi kwa sababu Simba ni timu ambayo inakuruhusu kucheza na mimi nicheze. Lakini unaweza kukutana na timu ambayo nayo battle, physical battle zile wanakutana wachezaji kwa wachezaji, kwa hiyo mpira unakuwa mgumu. Anaweza akakutana na Singida, akutana na Yanga, ila mchezo unatofautiana. Mechi alivyocheza huku na mechi atakayocheza kule itakuwa tofauti.
Mchezo uliopita dhidi ya Namungo, kocha Robertinho kuna baadhi ya nyota aliweka nje kwa lengo la minajili kuja kuwatumia katika mchezo huu. Njia zake na mbinu zake zimegonga mwamba. Una nini cha kumwambia mwekezaji wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Mohamed Dewji kwenye kikosi cha Simba? Unadhani madhaifu yapo wapi na wapi?
Sisi tuna kazi ya kufanya, kikosi chetu bado, yani tuna mapungufu ya kila eneo. Goalkeeper, kwa sababu kama tulikuwa na goalkeeper wetu namba 1 kaumia, goalkeeper namba 2. Goalkeeper anacheza yani bado inaonekana bado ana ile, kwa sababu goalkeeper namba 1 anacheza mechi nyingi, wale wengine hawapati mechi. Kwa hiyo unakuta ile physical ya mechi ya kila siku hana. Kwa hiyo unakuta akicheza unakuta kosa kidogo kazibiwa. Yani makosa hivyo hivyo madogo madogo kama beki. Yani Onyango anakosea sawa, ila sasa hatuna beki wa kumweka Onyango nje. Tunamweka nani? Hatuna. Kennedy bado, Kennedy ni mzito. Yani Onyango, ndio maana unaona Onyango kila sehemu yupo. Huku yupo, huku yupo, huku yupo. Ina maisha anacheza sana, anachoka na anakuwa sasa watu wanamfuata yule yule kwa sababu wanajua anaenda kila eneo, kwa hiyo atachoka. Kwa hiyo wanamtumia, wanamfuata, wakimpelekea pressure anakosea. Lakini anajitahidi. Beki pale inabidi tutafuta winga. Hatuna winga ambayo inajua kuforce, yani kimbiza.
Sako yuko pale. Banda yupo.
Sako ni mchezaji wa mechi moja moja, anaweza leo akawaka, kesho akawaka. Yani ana ile constant ya kucheza kila siku. Anaweza leo akacheza vizuri, kesho akavurunda. Kwa hiyo tunatafuta winga wale wako Wa kupeleka mashambulizi. Hatuna, inabidi tutafute na namba 6. Kwa sababu Kanuti ni mchezaji ambaye anajitahidi sawa, anacheza, lakini yule ni kadi mkononi. Anaweza yani kila ikipita hata mechi bila kupata kadi inakuwa unasema alhamdulillah. Kwa hiyo inabidi tutafute namba 6 ambayo anaweza. Ndio hivyo, ndio maana nakwambia yani ni mchezaji ambaye hauwezi kumtegemea ile 100% kwa sababu unaweza leo kacheza akakosa kadi, ila mechi tatu mfululizo anaweza kapata kadi. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye hauwezi kumtegemea sana, lakini mchezaji muhimu. Kwa hiyo sisi tuna maeneo kwenye goalkeeper, tuna kwenye defender pale na winga, tunabidi tutafute winga ambao ana force sana na namba 6 tu pale basi.
Mchezo wa leo ukiambiwa umtafute ama umteue man of the match kwa mchezo huu wa leo unampa nani?
Man of the match ya leo kwa Simba,
Mchezo wote kiujumla,
yani kwa mchezo wote alioamua goli la mwisho ndo man of the match kwa kila mchezo.
Nipo na mzee wangu hapa. Mzee wangu kwanza.
Marhaba, ujambo bwana?
Mimi si jambo. Mpira wa Azam dhidi ya Simba uliutazama?
Nimeuangalia kipande kipande kwa sababu ulianza muda mbaya na mimi nikiwa nakwenda msikitini.
Unadhani una nini cha kumshauri Simba kwa sababu amefungwa? Wanasema kwamba lile lilikuwa tawi lake la Azam, lakini hilo hilo tawi lake leo ametolewa na tawi lake. Wewe kama mzee una nini cha kumwambia Simba?
Matatizo ya Simba yanaeleweka. Kwanza ukata umewafika.
Ukata tena? Kivipi?
Hawana mtu wa kumsaidia, alafu hawana watu wa kutafuta wachezaji mpaka yule mchezaji amfunge Simba ndio awe mtamu kwao, ndio wanamsajili. Unaona bwana? Na kusajili kwenyewe wanataka kama vile wanavyomfanyia Feitoto. Wanamweka yani wanamvua samaki wanamwacha kwenye ndoana anateseka. Unaona bwana, ile sio mzuri.
Una nini cha kumshauri Mohamed Dewji?
Mimi namshauri kwamba atulie, atoe, amwage pesa ili timu iwe mzuri. Timu ishakuwa mzuri zamani, alishaitengeneza, lakini kutokana na mchezaji ni kama chombo tu chochote, wakati wote kinaisha. Sasa unapotaka kutumia, ukiona hichi sasa kimeisha, basi unatafuta kingine. Lakini wewe mchezaji, wewe unategemea chama tu, chama. Huyo chama imekuwa hata chama yenyewe inaisha.
Sawa, Azam yule ameshaelekea katika fainali. Wewe mchezo wako unaenda kucheza na Singida Big Bullet. Nao pia Waswahili wanasema kwamba Singida nao ni tawi lako wewe.
Ndio.
Mchezo wa ligi umeweza kumfunga mabao mawili. Unadhani Azam ameshatangulia kule kuingia fainali? Unamtamani Azam?
Unajua, kwanza nikupe nia ya Yanga. Yanga ni kwamba inataka.